Picha ambazo zimetawala runinga zetu kwa takriban miaka 2 sasa, hadithi za Wakenya waliopitia mateso katika taifa la Saudi Arabia walikokwenda kutafuta ajira. Hata hivyo, huku hawa wakirudi na hadithi za kusikitisha, bado kuna wale wanaofunga safari kila siku kuelekea Saudi Arabia wakiwa wamekosa nafasi za kazi humu nchini, wanafunga macho na kuelekea huko. Uwanja wa ndege wa Moi mjini Mombasa ukiwapokea 10 wa aina hii ambao wamo safarini kuelekea mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia. Hawa wakiamini kwamba heri zao zitakuwa njema.
This is not my first time kwa sababu I was there since 1994. Nimekaa Saudi Arabia up to 1999. Then I came back here, nikakaa for 6 years hapa.
Familia za wanaosafiri zikija kuwasindikiza wanao, huku wakiwa na matumaini kwa maisha yatakuwa mazuri baada ya wanao kupata kazi.
I'm sure mtoto wangu akienda this time pia atakuwa sawa. Sina hofu kwa kabisa.
Athmani ni mmoja wa waume 380 watakaosafirishwa na ajenti Farjala anayehudumu na shirika la OMFA analodai limesajiliwa hata nchini Saudi Arabia kuwasafirisha waajiriwa. Tatizo hata hivyo ni kuwa Wakenya hawana namna ya kuwajua maajenti walio halali na wasio halali.
Hawa Foreign Affairs lazima tupeleke list, Minister of Labor lazima tupeleke their numbers na why they are going, wanakwenda kufanya kazi gani, what is their salary. Lakini ikiwa utatafuta mtu ambaye ni wa jua kali, is not registered, hapo ndo mwanzo wa makosa ambapo hutokea.
Wanateseka kwa sababu ya pengine tamaa zao. Unajua mtu huwezi kuteseka hivi hivi.
Tukizidi kupokea ujumbe kama huu kutoka kwa waliotafuta maficho kwenye ubalozi huo wakitaka usaidizi kutoka kwetu. Huku idadi ya wale ambao wanatafuta namna ya kurudi nyumbani baada ya mateso kule Saudi Arabia ikiendelea kuongezeka, wanaotafuta kazi kule bado wanazidi kuongezeka, wote wakiamini kwamba matokeo yatakuwa tofauti. Esther Kahumbi, KTN leo kwenye uwanja wa ndege wa Moi hapa Mombasa.